Nilisema wale wanakujanga huku and especially maGen Z, hii language ya do not judge tutoe kwa akili yetu. Ukiona Gen Z karibu naye mwambie toa do not judge kwa akili yako. Waambie. Because hiyo Gen Z ndio wananyamazanga watu hano. Mtu ameenda amefanya usherati wake, alafu anasema do not judge. But you should not judge. Let me tell you, I will judge you like yesterday. Like yesterday. Like yesterday. Pastor Tia anatuambianga ya kwamba kama tutajudge angels, angels tutawajudge. Na yeye unasema do not judge. Na saa hizo zile vitu umefanya. Ndio maana una protect na do not. Ambia huyo Gen Z tena, toa kwa akili yako. Upstairs, are we together? MaGen Z wako huko. Mi nataka maGen Z wanamuogopa Mungu, ambao watasimama na holiness. Hey! Ambao wanasema ya kwamba unaweza abstain na uishi haukufi. Nani alikwambia utakufa? Haukufi, uishi. Praise the name of the Lord. Fungeni masikio because hizo ndizo vitu ziko around. My boyfriend, you know. Hizo ndizo vitu ziko all over. At the feeling. So bagana feeling inaongewa na unataka kwenda kusikia the feeling. You can live for God by feeling the presence of God. Kama umejikuta kwa hiyo hali, omba msamaha, lakini kuwa tayari kupitia hako kanjia mpaka utoboe upande ule mwingine. Na hainanga shortcut. Hako kanjia utapitia tu. Na hata nikilia na wewe, wewe ndio utapita. Hata nikijaribu kucheka na wewe, wewe ndio. Hata nikuwekelea mikono yangu yote, hako kanjia utapita tu. Mahali ulikuwa unaenda lazima utaenda. Mahali mliachania na Mungu ukifanya hivyo.